Naitwa John David Mwambigija maarufu sana Mzee wa Upako, mwenyekiti BAZECHA mkoa wa Mbeya Chadema. Kuhusu utekaji, nchi imechafuka na inanuka. Sina hakika rais hizi habari anazipata au hazipati. Ninavyoamini kwa wakati mwingine, mimi namjua rais wetu Samia sometime ni msikivu sana. Sijui hili limekuwaje mpaka asikie kulitolea matamko. Watu wanatekwa. Njia pekee ya kujitetea mnyonge ni kutengeneza ugaidi kwenye taifa. Wanaweza wasiwe na bunduki, lakini baadaye ndugu zao wakatengeneza ugaidi kwenye taifa. Nchi zote mnazoziona zina ugaidi huko, ilikuwa wenye mabavu wanaonea kwa kila design watu wao. Sasa namna ya kujitetea kwa mtu asiyekuwa na silaha, anaweza akawa anatengeneza ugaidi. Kwa sababu hata hapa Mbeya tumeathirika. Kuna kijana Chaura alitekwa, alihukumiwa, amekwenda jela, watu wamemlipia faini, bado ni kama serikali au polisi haikuridhika kwa nini amelipiwa faini. Ndani ya siku mbili tatu ametekwa na watu wasiojulikana, na inasemekana baba yake mzazi alipigiwa simu, kwa vyanzo vya habari vingine, alipigiwa simu na watekaji kwamba lete milioni 3 tumwachie kijana. Na yule mzee nasikia na namba ya simu hiyo, kama RPC Kuzaga unaweza kufuatilia, na alikupigia simu anavyosema yeye mwenyewe kwamba ulisema uko kwenye mwenge. Sasa hukumrudia kujua wapigaji ni wakina nani. TCRA ipo, mngejua hii namba inatoka wapi, mngewatrace watekaji ili angalau mjisafishe polisi kwamba mjahusika. Lakini kitendo cha kutokufuatilia au kutrace tatizo la Chaura pia ni shida. Kwa hiyo wakati watu au mbunge wa Nkasi Aida Khenani anapokuomba spika wa bunge kwamba tujadili kwa dharura ile hoja, usingekataa, kwa sababu mmoja wa kijana ambaye ulikozalia wewe wilaya ya Rungwe katekwa Chaura. Tutangulize ubinadamu mbele. Hivi vyeo vipo na tutaviacha. Wapo ambao walikuwa na vyeo vikubwa zaidi ya hivyo mlivyo navyo, lakini mwisho wa siku waliviacha au walipotea kwenye sura ya dunia. Kwa hiyo ni vizuri mkatengeneza mema ili muione pepo kuliko kusema hatuwezi kujadili jambo la dharura kwa sababu kuna watu wanatoroka wanakwenda Malawi. Ndio wakutoroka wapo, hatukatai. Wakujitorosha wao wapo kutokana na ugumu wa maisha, lakini pia wanaotekwa wake wenzenu wanalia mahakamani juzi kwenye hukumu ya kina Soka. Bado nyie wakina mama ambao ndio mpo madarakani hivi sasa mnashindwa kuwa na uchungu wa uzazi. Rais ni mwanamke, spika wa bunge ni mwanamke. Kwa hiyo mihimili miwili mikubwa ukiondoa ule mwingine ni wanawake, mmekuwa viongozi. Kwa hiyo ule uchungu wa uzazi ungewakamata kuona jambo hili mnaingilia kati. Inatuia vigumu namna hata kuongea, kuwashawishi mwingilie kati ili hao vijana waweze kupatikana. Nguvu kazi ya taifa, maono ya kesho. Hatuwezi kuulinda utawala au vyeo tulivyo navyo kwa design ya kuteka watu kwa kiwango kama hiki. Kwa nchi zilizoendelea, basi mlipaswa mjiuzuru kwamba chini ya uongozi wenu kuna watu wanapotea na kutekwa na wanauawa. Sasa ipo haja gani? Kama tu wenzetu wa Ulaya, waziri akionekana amenunua changudoa mtaani anajiuzuru kwa kashfa hiyo, ninyi watu wanapotea bado mnang'ang'ana kwenye viti. Kwa hiyo bunge lililopo ni bunge bubu, ni bunge ambalo wabunge hawawezi kutoa hoja kwa sababu wamefungwa mikono. Akionekana kimbelembele anajihisi hatarudi kwenye maoni. Kusema kweli, tungekuwa na wabunge wa upinzani mle ndani, sidhani kama hii hali ingeendelea. Kwa hiyo mimi naomba muwe na masikio marefu au mapana kusikiliza vilio vya watu, maombi ya watu kila kona. Lazima, sina hakika kwa sababu akitawala rais Muislamu, watu wengi tulikuwa na imani kwamba tutakuwa na maisha nafuu. Ukiangalia Hassan Mwinyi alipokuwa rais wa nchi hii, Mzee Ruksa wakati ule, watu ndo walijenga sana na watu walifurahia utawala wake. Akaja Benjamin Mkapa ndo alibinafsisha mashirika sana, watu wakarudi vijiweni, yakauzwa mashirika, viwanda vingi, njaa na dhiki zilitanda mitaani, ikawa shida. Amekuja Mrisho Kikwete, kamanda wa Msoga, maisha at least yalikuwa nafuu. Hata siasa tulizifanya zilionekana watu wanajikipu bize, kwa sababu aliwahi kusemka kwamba siasa za upinzani ni kama embe la msimu. Lakini sasa tulipojipanga na kuanza kufanya siasa za kuonekana, zinaonekana zinawatisha. Leo amekuja mama Muislamu, mwenye hofu ya Mungu. Sikiliza kilio cha wananchi.
Wanaolia na kuomboleza kuhusu watu wanaotekwa. Kama urais Mungu kakuandikia utakuwa rais tu, kwani huu uliopo sasa hivi uliona kama ungekuwa rais? Kwa sababu wewe ulikuwa makamu wa rais tu. Ulipoingia kwenye bunge tukaanza kufahamu, Mungu akakufanya leo uwe rais. Kwa hiyo hata kuendelea kuwa rais unaweza hata bila watu kutekwa, bila watu kufanya nini, kwa sababu anayepanga kuwa kiongozi ni Mwenyezi Mungu au Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hili naomba tu kwa kifupi, na mimi ni maoni yangu, sikilizeni kilio cha wananchi wa Tanzania, mtaokoa mambo mengi huko mbeleni. Leo wanaotekwa wale wa Chadema wana ndugu zao ambao wako Chama cha Mapinduzi. Tuchukulie tu mfano mtoto wa Filipu Njombe leo na yeye anavyolalamika kunyanyaswa, akiingia kwenye ballot, je, anaweza kuichagua CCM hata kama ni mwana CCM? Kwa hiyo wanaotekwa wale wengine wameoleana, mwingine anakuwa Chadema, mwingine anakuwa CCM. Kwa hiyo mkifikiri mnaikomesha Chadema, kumbe hata Chama cha Mapinduzi pia kuna watu wanaathirika na utekaji wa namna hii. Kwa hiyo tungeomba sana hawa wakina Dionis mwenezi wa Sumbawanga pale mjini, rafiki yangu kipenzi, tumepiga naye harakati sana, naye hayupo, hatuelewi anaishi vipi huko. Ndio hawa vijana wakina Soka na wenzake na wenyewe hawapo. Na kama kuna mawazo ya kuendelea na zoezi hili, ndo huyu Mwaipaya ameanza kulalamika, anatishiwa kutekwa. Pengine hata mimi mwenyewe mnakuwa mnanilengalenga, tumpate lini huyu? Hivi kwa makosa yapi? Tunataka tuishi Tanzania ya watu wote. Tanzania hii sio ya kikundi cha watu fulani kwamba wao ndo wataishi kwa neno. Na nyie watekaji, fikiria wake zenu au watoto zenu tunaowaona kwenye picha hizo kwenye mitandao wakitekwa, mtafikiria vipi? Maana kutekwa mnaweza kuzalisha vipindi ya vikundi vya maripizi. Mtu anaweza kumteka mtu, familia mtu fulani, ili mjisikie na ninyi uchungu, kitu ambacho sio kizuri kwenye taifa. Lazima tuongoze taifa kwa weledi. Tusifanye mambo kama vile tuliongoza kwa bahati mbaya au kwa dharura. Mungu amewapa nafasi muwe viongozi wakina mama. Hivi watu watashindwa kuamini wakina mama kuwa viongozi kwa historia inavyoenda mbele, kwamba walipokuwa viongozi, mmoja alikuwa spika wa bunge, mwingine alikuwa rais. Utekaji ulishamiri sana kwenye taifa lile. Watashindwa kupata viongozi, kupata vyeo tena wakina mama sasa hivi. Mtu akijitokeza kwamba mimi profesa, nasema hapana, ninyi mna kisilani. Tena huwa kurudi nyuma moyo haiwezekaniki. Ndio maana Waswahili wanasema usiombe ukarogwa na mwanamke, hawezi kukuzindua. Anayeweza kukuzindua ni mwanaume. Kwa hiyo ninyi mnapopigiwa kelele, dadangu tulia, Spika Ackson, sikiliza, jadili jambo hili bungeni. Usifikiri kuzungumza kiutaalamu au kiufundi kwamba watu wanajiteka, wengine waganga wa kienyeji wanafanya nini. Waganga wa kienyeji waachie. Mbona swala la sakata la mauaji ya Rubino mlijadili? Rubino wakati wanauawa hasa kaskazini wapi huko, mlijaribu kuileta ajenda hii bungeni na ikajadiliwa. Kwa nini utekaji huu msiujadili? Na utekaji huu umeenda mbali zaidi, hawateki tu makamanda wa Chadema peke yake au wanachama wa Chadema, wapo wengine wanaotekwa wafanyabiashara na wengine hawaleti ripoti. Tunataka tuishi Tanzania ambayo ni salama. Hatuwezi kusifika nje ya nchi kwamba tuko sawasawa, huku tunakaa sasa kukicha unasema alhamdulillah. Kesho kukicha tunapigiana simu, upo salama, upo salama, alhamdulillah. Sasa hivi tumeanza, kila mmoja ameanza kutembea na filimbi mfukoni. Hata ndugu yake akisimamisha gari ghafla anajua ni wale wale pia. Nchi haiko salama. Hebu jaribu kuchukua hatua. Sio jambo jema kwenye uongozi wenu jambo hili likatokea. Asante sana.
Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ni miezi kadhaa inayokuja mbele. Unafikiri hili wimbi la utekaji ni tishio kwa vijana wasijihusisha na masuala ya kisiasa?
Kuna maeneo litawatishia, lakini kuna maeneo litapandikiza hasira zaidi kwa hiki chama. Na niwaambie hata CCM wenyewe wapo wanaojitambua, hawawezi kukiunga mkono chama hiki kuelekea serikali za mitaa kulingana na wimbi hili la utekaji. Usifikiri ukimteka mwana Chadema, sisi Chadema sio kisiwa kwamba labda tuna kisiwa chetu peke yetu, hatuingiliani na watu wa Chama cha Mapinduzi. Kuna mtu ameoa Chama cha Mapinduzi, ndugu yake katekwa kwa sababu yuko Chadema, hawezi kuiamini CCM tena. Yenyewe nafikiri inajiimarisha na kutia hofu kwa watu wasikiunge mkono chama cha upinzani, lakini nakuambia ndio wanazidi kuwaimarisha na kuwajaza hasira hata wale ambao hawana vyama, kwa sababu kura zao tunazihitaji.
Unadhani watapeleka wapi? Watapeleka chama cha Chadema ili at least tuwe na viongozi ambao angalau hii swala la wimbi la utekaji litapungua. Tunataka tuwe na maaskari au ma RPC kama Benjamin Kuzaga ambaye anatumia uweledi katika kufanya kazi. Ingawaje si tukimsema wapinzani watasema, kwa nini anasifika na wapinzani, basi kuna kasoro tumuhamishe au tufanyeje? Kokote atakokwenda Mungu atamsimamia. Anafanya kazi kwa uweledi na kufuata PGO ile ambayo inaelekeza mapolisi kufanya kazi. Kupiga sio kutreat. Leo yule mkuu wa kituo nasikia akampiga sana Sugu, lakini akipata malazi au nini ataenda kutibiwa kwa wazo la Sugu kuleta CT scan pale rufani. Kwa hiyo serikali ya mitaa sisi tumejipanga na watu wamejipanga kuiondoa CCM madarakani kutokana na hivi vitendo vyao vya kuto kukemea au kuto kutokomeza tatizo ambalo linatuletea simanzi nchini hivi sasa.